Siku ukiamua kujitegemea, usimsubiri mwanadamu, usimsubiri ndugu yako, usisubiri urathi ambaye kila mmoja yuwapigania, ukasema ah, hemu acha mimi mwenyewe nijitafutie, hemu acha mimi mwenyewe nijing'ang'anie, hemu acha nisiwe mzigo kwa mtu, wacha mimi mwenyewe nikule jasho langu. Siku ukiamua hivyo, basi sikiza Rasul asemaje sallallahu alaihi wasallam, man istaghna aghnahu Allah, man istaghna aghnahu Allah, man istaghna aghnahu Allah, yule ambaye anayejitosheleza akasema mimi simngojee mtu, singojee urathi, singojei kuomba, singojei serikali, mimi wacha nijiamulie, wacha nichangamke, wacha nianze kuanzia chini, nianze kidogo kidogo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema yeyote anayefanya uamuzi huo, na yeye Allah atamshika mkono, atamtosheleza, hatamhitaji mtu. Na leo Allah akikufikisha daraja ya kwamba mahitaji yako ya msingi wasimamia wewe mwenyewe, nyumba yako kodi wajilipia mwenyewe, afya ukiwa mgonjwa wajilipia mwenyewe, mtoto akiwa mgonjwa wamlipia, ukitaka kutoka sadaka watoa, ukitaka kwenda umra wajifanyia mwenyewe. Siku ukifika hapa ni Allah amekutosheleza. Sasa ukitaka kufika hapa ni we mwenyewe uamue kwamba mimi nitakula bidii yangu na jasho langu.